Mimi peke yangu.
Itakuwa haisound.
Tunataka ladha tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Yeah, iko hivyo.
Noma sana. Kwenye verse 2 kuna line inasema kizazi kinaangamia hakuna kukemea, wazazi wanaangalia na hakuna kukosoa.
Yes.
Natamani kujua wakati unaandika hii line kitu gani ambacho kilikuja kwenye akili yako kwamba ukasema mfano hili jambo bwana, wazazi wameyumba na lazima tuachane. Unajua?
Sisi tunaishi maisha ya mtaani.
Yeah, sure.
Tunaona vituko vingi mtaani huko watu wanavyoania, afu wazazi wanaangalia watoto. Unajua sasa hivi watoto sasa hivi ndio wamekuwa walimu kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Kwa hiyo mzazi anakuwa anakemewa na mtoto. Tunaviona hivyo vitu.
Yeah, sure.
Mzazi anaambia bwana, mtoto anaambia mama, bwana mimi nataka nifanye hivi mama. Mama, hey, safi bwana, wewe fanya tu. Fanya unavyojua. Sisi tunaishi mtaani, tunaviona hivi vitu every single day. Unaona? Kwa hiyo tunapita nao na hivyo hivyo kwamba tuna educate society kupitia taaluma yetu ambayo tuliokuwa nayo yani.
Noma. Na ukizingatia mtoto ndo analeta ugali nyumbani, mzazi hawezi kuwa na kauli kabisa.
Hawezi kuongea.
Au uongo Steve?
Umeona bwana?
Kweli.
Noma sana.
Ndio hivyo.
Noma na.